Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni mbilinge mbilinge za kimichezo baada ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC kurejea. Jana Young Africa wamecheza dhidi ya Kagera Sugar, lakini isivyo bahati timu zote zimetoshana nguvu ya kupata sare na alama moja moja kwa kila pande. Sasa basi, baada ya mchezo wa jana Young Africa NBC Premier League, mzee wa Jambia anasema football imerejea na Khalid Aucho kama kawaida akafanya kile anachofanya bora sana siku zote. Kampiga mtu kiwiko hapa. Nilikuwa nasubiri hii replay pale Azam TV, kwa bahati mbaya sikuiona tena. Baada au labda kama nyie ndugu zangu mmeona tukio hili likirudiwa, na ikumbukwe ndo kwanza Khalid Aucho anarejea kwenye kufungiwa mechi tatu na faini ya shilingi 500,000 kwa kumpiga kiwiko Ibrahim Ajibu wa Coastal Union. Haya, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu maarufu kama kamati ya masaa 72 nimewasogezea klipu hii hapa, isije kuwa kama lile tukio la kumpiga Victor Ban mechi dhidi ya Ihefu. Mechi ilikuwa live kwenye TV, lakini nikaambiwa kamati imesema haikupata video clip wenu katika ujenzi wa mpira wa miguu. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anataka Dr. Khalid Aucho aliyerejea baada ya kumaliza adhabu yake ya michezo mitatu kwa tukio hili ambalo naliona hapa sasa, ili aweze kupigwa tena faini, kwa maana yeye anadai alimpiga kiwiko mchezaji wa Kagera Sugar. Je, huyu ni mchambuzi wa soka la Tanzania, lakini kwa hiki ambacho anachokishtumu kwamba Khalid Aucho anapaswa kuadhibiwa kwa tukio hili ambalo anaonekana kulifanya hapa kwenye mchezo wa jana ambao alipata sare ya bila kufungana dhidi ya Kagera Sugar. Je, hapa Khalid Aucho alicheza mazambi licha ya kuwa tayari mwamuzi alishapuliza kipenga cha kwamba Pacome Zouzoua amechezewa faulu, lakini yeye anadai Khalid Aucho alikwenda kucheza mazambi na hiki ndicho huwa anakifanya bora siku zote. Anataka afungiwe kwa mara nyingine tena. Ni mechi yake ya kwanza anatoka kwenye kifungo cha mechi tatu na faini ya shilingi 500,000. Mzee wa Jambia anataka kumrudisha tena Khalid Aucho kwenye kifungo. Je, kamati ya masaa 72 kweli video clip hii itawasaidia kuweza kuitumia na kuweza kumpa hukumu nyingine tena daktari wa mpira